Haya, wahenga walisema maji yakamwangika hayawezi tena kuzoelekana. Siwezi kuendelea tena na wewe sababu hatuendani. Haya, na kila kitu ambacho nimekupa ni kama zawadi kutoka kwangu. Baki na maisha yako na mimi niendelee na maisha yangu.
Lolita, Lolita, Lolita.
Dada Sindia.
Naam kaka.
Kwema?
Kwema.
Ah. Hivi kakako naye yupo?
Ndiyo kaka yupo.
Umemwacha nyumbani?
Ya.
Sadakta. Basi acha mimi nianze nyumbani kwenu maana nina mazungumzo naye muhimu.
Basi sawa.
Sawa.
Wala ningesikia pengine singeasirika.
Nimekuja hapa nyumbani kwako angalau tuishi pamoja siku mbili tatu. Nikishapata pesa ya nauli nitarudi kijijini niende kujitafuta tena.
Nisikilize wewe kaka. Mimi siwezi kuishi na wewe. Na siwezi kuishi na mwanaume suruali.
Unajua nilikuwa na kuheshimu sana Wifi, nilikuwa na kuheshimu sana na sikuzamilia kama unaweza fanya kitu kibaya kama na hicho. Hmm? Mbona ndugu yangu alikuwa kabisa amekuamini? Hmm? Hivi unajua kabisa umemuumiza sana.
Sisi wanawake ni kama maua hapa duniani, na maua hayawezi kuchanua pasi na kuimwagia maji. So mimi siwezi kuishi na mtu ambaye hana pesa. Siwezi.
Nisikilize, nisikilize wifi yangu, sawa? Lakini na wewe pia umesahau kitu kimoja, sawa? Kila mwanadamu hakuumbwa maskini, hapana. Yule ana mikono yake anaweza kupata kazi na pia anakuwa na pesa, sawa? Ah, mi nimeona ina maana ulikuwa kwake kwa ajili tu ya pesa, si ndio?
Sulemani, kama huna la kuniambia la maana, basi out. Nina kazi nyingi za kufanya humu ndani. Samahani.
Ah, basi sawa, lakini usisahau kitu kimoja. Ipo siku utakuja kujuta kwa kitu ambacho umekifanya, na usisahau, usiolijua ni kama usiku wa giza.
Leo hii niko wapi? Hmm? Maisha yangu yameharibika. Hmm? Hivi ni kweli ama mimi naota? Wazazi wangu, pale ambapo mlipo mnisubiri, kwa sababu tena mimi sina maisha, nimeathirika. Tamaa za dunia leo zimenifunza kitu.
Hivyo ndio ilivyokuwa. Na kikubwa zaidi ni kwamba mimi najiandaa kwenda mjini. Yaani
na maana maisha ya mjini umeamudu sana.
Nea. Ni amudu wapi? Mimi naenda mjini kwanza. Niende kwanza biashara ndogo ndogo, nione kama maisha yako. Ona hapa? Mimi ni nani? Nikatae kumwaga rafiki yangu.
Naona kuwa unanihangaikia sana na kutakia sana huko kinini mjini ukafanikiwa uniite.
Mimi na Lolita tulikaa ya kuna pesa ambazo wazazi wake walimwachia. Tukaona kwamba mimi nimesoma na najua mishemishe za mjini, niende nianze na hizo pesa, nikifanikiwa narudi.
Sitakushauri moja kwa moja kuhusiana na pesa za mwanamke, lakini ninachotaka kukwambia, tumia akili sana unavyoenda kutumia hela za mwanamke, kwa sababu wanawake, ukitaka awe mtu ambaye hukutamani kuwa kama unavyotaka, kuna asilimia kubwa sana ambazo ukiziona huwa zinamfanya mwanamke abadilike. Ni hivyo unavyotumia pesa ya mwanamke, aidha unapokaa kwenye nyumba ya mwanamke, aidha unatumia kitu kingine chochote chake. Kwa hiyo kuna kitu fulani kanatokea ambako ni ngumu sana kukaeleza moja kwa moja, lakini nachokutakia ni maisha mema kwanza na ufanikiwe.
Unajua wewe nakujua kwamba wewe ndo baba wa mashairi. Na baba wa kuonya ni wewe. Basi mpaka maneno yako amenifanya ni lose control. Wow. Sasa acha nikuache, maana kuna vitu ambavyo naenda kuviandaa.
Sina cha kukupa rafiki yangu. Sina chochote cha kukupa. Na huko mjini unakokwenda ndo wanavaa vizuri. Ila ningekupa vishati vyote vyangu hivi, ningekupa hata viwili.
Sijali. Mimi tutakuwa tukiwasiliana kwa simu. Basi mengine tutayapanga.
Okay, haya sasa haina shida.
Safi.
Haina shida.
Okay bro.
Okay.
Kaka Suleiman, usitake kuniambia kwamba mpaka sasa hivi haujaenda kutibiwa macho. Maana nilienda kijijini ukiniambia kwamba una mpango wa kwenda India. Ila sasa hivi naona kwamba macho imeanza kubadilika, umeanza kupona.
Nisikilize, sijaenda bado. Lakini kuna dawa ambao walinipea ndio nikajaribu kuitia, lakini mimi naona afadhali iko inanisaidia tu sana. Wewe unajua dili ambayo niko naifanya. Dili ile yetu ambayo nilikualifiaga, tuanze kwanza kuimaliza, after ikishaisha, sababu hapa hivi hakuna mtu yeyote ambaye mimi namthamini kama na wewe, siku nafanya mambo yako kwa na mimi naweka huku maneno yangu sawa, unaona? Kwa ikishakamilika kakaangu, nitaenda India kwenda kutibisha hii macho.
Ni jambo nzuri, ni jambo nzuri. Acha nikwambie kitu kimoja. Mpango wetu jinsi tulivyoupanga upo pale pale, sijakuangusha. Kitu ambacho nitakwambia kwamba nilipoenda kijijini nilibahatisha kupata msichana mzuri ambaye kwa majina anaitwa Lolita.
Lolita.
Mpaka akanipa pesa alizoachiwa na wazazi wake. Kwamba kwa sababu mimi nimesoma niende mjini. Nitakapobarikiwa na kazi yangu ikikuwa sawa nirudi kijijini, nirudi nimuoe.
Nikupongeze sana. Maana nimeona kabisa uko naenda nao na mwendo kasi sana. Kitu ambacho utakifanya, sababu hii hatua ya kwanza ushaikamilisha, sawa? Kitu kingine ambacho ukifanya, uweze kuzima simu yako. Hiyo ndio itakuwa plan B, sawa? Uzime simu. Ukishazima simu tutaona jinsi gani labda itambabaisha, unaona? Akifaulu hiyo mzee, umletea hapa mjini.
Ina maana unataka kumaanisha kwamba plan B Nifunge simu kwa siku kadhaa.
Ndio.
Plan C akiweza hiyo plan B nimlete mjini. Plan C itakuwa mjini.
Kabisa.
Mimi siwezi kupinga ushauri wako.
Sawa sawa. Tena sitaki labda turudi katika ile maisha yetu ya awali, hapana. Sawa? Tungangane sana. Kazi yetu tuweze kufanya vizuri. Ndio maana wewe umeona hapa hivi nimeng'ang'ana, hata kama mimi ninaumwa macho. Nianze maliza kwanza maneno yangu hii, ama kwenda kutibia kama huko India itafuata nikishakamilisha kila kitu. Na wewe pia huko usiniangushe.
Mimi siwezi kukuangusha kakaangu.
Ah, Brown.
Unajua?
Shabani, kwa nini wewe sio mwelewa? Nimekwambia sikuhitaji na sitaki ufike hapa nyumbani kwetu. Nini kimekuleta tena? Au unanitafutia lawama wewe mwanaume?
Ah. Yaani tayari tushazua ugomvi au sio? Nisikize Lolita. Mimi wala sijaja hapa kwa malumbano, hapana. Na sijaja hapa kwa sababu ya ugomvi, no. Ulivyoniona hapa nimekuja mikono mitupu, sina silaha yoyote. Nimekuja kwa sababu ya mazungumzo. Nisikize Lolita. Moyo wangu unanisumbua na ndio unanifanya mimi kuja hapa. Aise, utaniona kama nitakuwa msumbufu kwako. So mimi ni moyo wangu ndo unanisukuma kuja hapa mara kwa mara. Nakupenda Lolita. Yaani natamani uwe mke wangu wa maisha yangu, mama wa watoto wangu. Unalionaje?
Unavyoniona na unavyojitazama wewe, unaweza kuwa na mwanamke kama mimi Lolita? Jitazame chini mpaka juu na uniangalie mimi. Naweza kuwa na mtu kama wewe? Mtu unatoa harufu mbaya, yani sijui hata kupiga mswaki haujapiga, unakuja kunilopokea maneno mabaya, yani sikuelewi. Umekuwa chizi au?
Lolita, hizo ni dharau unazoleta. Yaani hizo ni dharau sasa. Sikia Lolita, unaweza ukaniona leo hivi, lakini tambua kuwa anaye bless ni Mungu, sio wewe. Na sio mtu, ni Mungu. Pia sina cha kukupa leo, lakini kile nilichokuwa nacho cha kukupa ni moyo wangu.
Sikupendi na sitakupenda hata kwenye ndoto. Nikijaribu kukuota tu, ghafla najitoa kwenye ndoto, kwa sababu nitakuwa nimeota ndoto mbaya, naweza kufa hata kwenye hiyo hiyo ndoto.
Moyo wangu una upendo wa dhati dhidi yako, hata kuangalia pesa, hata kuangalia tamaa, unaendekeza tamaa.
Kwani nani alikwambia mimi nahitaji moyo wako au roho yako? Nisikilize, usinione hapa nimekupa muda wa kuzungumza, unadhani sina akili. Nina mtu wangu ambaye nampenda sana na sio mgeni kwako, anaitwa Brown.
Lolita, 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 Lolita.